Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
I will join Simba FC after AFCON done deal. Ready to face new derby in Tanzania. Hayo ni maneno ya Francis Kahata ambaye ni raia wa Kenya na hivi sasa anawaniwa na mabingwa wa soka Tanzania bara Simba Sports Club. Hivi karibuni kumekuwa na tetesi juu ya usajili wa Francis Kahata ambaye ni kiungo mshambuliaji kutoka Gor Mahia ya Kenya, ambaye alikuwa akicheza pamoja na Meddie Kagere kutoka Gor Mahia kunako misimu miwili iliyopita. Chanzo cha ndani katika klabu ya Simba kinasema mazungumzo baina ya Simba na Kahata yamekamilika, huku ikielezwa kwamba fedha za usajili zitakuwa shilingi 120 milioni, huku mshahara wa kila mwezi wa Francis Kahata ukiwa ni dola 5,000 sawa na shilingi milioni 11,363,000. Baada ya kumalizana katika mazungumzo hayo, Kahata akawaambia Simba kwamba wazungumze na viongozi wa timu yake ya Gor Mahia. Iwapo watafikia makubaliano, yeye hana shida, atakuwa tayari kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi. Lakini iwapo ikishindikana, basi kwa sababu bado ana mkataba nao, hataweza kujiunga na mabingwa hao wa soka Tanzania bara. Kagere mwenyewe amewataka Simba kufanya kila linalowezekana kumnasa mchezaji huyo, kwani anafahamu uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho ama assist. Kama mambo ni hivyo, Simba wamsajili tu, kwani ni mchezaji mzuri, ninamfahamu kwani nimecheza naye, na kama akija basi tutakuwa na timu nzuri sana, alisikika Kagere akisema. Kwingineko, klabu ya soka ya Simba imethibitisha na uongozi wa klabu ya TP Mazembe kuwa mshambuliaji wake Deo Kanda yupo nchini Tanzania alipoalikwa na klabu ya Simba kwa ajili ya mazungumzo ya usajili. Kanda amewasili Tanzania kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kusajiliwa na tayari kutoa huduma yake msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mazembe imeingia dili hilo na Simba ambayo pia iliwahi kuwapa mchezaji Mbwana Samatta miaka kadhaa iliyopita. Mbali na Kanda, inaelezwa kuwa Simba bado itaendelea kusajili wachezaji wengine wapya tayari kwa kukiweka sawa kikosi chake kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbuke kuwa Simba imeshasajili wa Brazili watatu, wakiwa wawili wanaocheza nafasi ya beki na mmoja anacheza nafasi ya ushambuliaji. Pia Simba imefanikiwa kumsajili kiungo mkabaji kutoka El Merreikh ya Sudan ajulikanaye kama Shaiboub ambaye aliwasili hapa Tanzania na tukashuhudia akijiunga na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pia Simba imefanikiwa kuwaongeza mikataba wachezaji wake wakubwa akiwemo golikipa Aishi Salum Manula, Jonas Gerard Mkude, Meddie Kagere, Clatous Chama, Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na wachezaji wengine ambao ni seniors. Na pamoja na hayo bado Simba inapambana kuongeza mkataba Emmanuel Okwi ambaye anaonekana kuwa katika kiwango bora zaidi huko AFCON, bila kumsahau nahodha wake John Raphael Bocco ambaye alikuwa na windo na vilabu kadhaa ambao ni majianti katika ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tulishuhudia Bocco akiweza kubaki kunako wekundu wa Msimbazi Simba na kusaini nao kandarasi ya miaka miwili. Pia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama naye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji walioweza kuongeza mkataba na kuendelea kubakia kunako kikosi hicho cha mabingwa wakijiandaa na msimu ujao. Nipe komenti yako hapo chini. Ipi mawazo yako